Tumepoteza mabao mawili pale Misri, lakini hatujaipoteza nafasi yetu ya kwenda nusu fainali na hatujapoteza robo fainali yetu. Zile zilikuwa ni 90 za kwao, na nyote mmeangalia mpira, yapo mazingira hayakuwa sawa sawa sana, lakini hiyo ndiyo Afrika na mbwa mkali kwao. Kwao wamemaliza kutumia faida ya kuwa nyumbani. Sasa anakuja Benjamin Mkapa, ambako ndiyo kwetu sisi Simba Sports Club. Tutafanya kila kinachowezekana, na kama tulivyosema mwanzo, mwaka huu tutamzika mtu anapiga chafya, hatuachi kutimiza ibada ya mazishi mnyama mpaka ende nusu fainali. Yaliyotokea katika mechi ya kwanza mliyaona. Sasa sisi tulinyamaza kimya kwa sababu walikuwa kwao, sasa wamekuja kwetu. Tumeshuhudia VAR ikifanya kazi upande mmoja na ikifanya kazi mara moja, shughuli ikaishia hapo, mnyama tukafa goli mbili. Sasa ile ilikuwa kwao, anakuja nyumbani kwetu. Tutakachomfanya atahadithia yeye na familia yake na ukoo wake wote, na atatueleza kwa nini Wamisri walimfunga Yusufu bila kosa. Tunapokuwa tunatekeleza ubaya ubwela, Wanasimba, usiangalie pembeni wala usiwe na moyo wa huruma. Sisi tunachokitaka ni nusu fainali mara mbili, ukiachilia robo fainali sita ambazo tumecheza, lakini ziko robo fainali ambazo tulitolewa kwa hila kabisa, ikiwemo robo fainali ya Orlando Pirates pale Afrika Kusini. Sasa unyonge basi, robo fainali hii madhali tunamalizia nyumbani kwetu, ndugu zangu wana Tabata Dampo, mnyama anakwenda nusu fainali. Lakini kazi ya kuipeleka Simba nusu fainali haiwezi kuwa kazi ya watu wachache, ni kazi ya watu wote, na watu hao ni nyinyi wanasimba wa Tabata Dampo. Kwa hiyo basi, wanasimba wa Tabata Dampo, baada ya leo kufanikiwa kuzindua tawi lenu, shughuli yenu ya kwanza ambayo inaanza kuitumikia Simba ni tarehe 9 Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, katibu, hakikisheni mna mobilize vijana wenu wa hapa Tabata Dampo wote wanakuja Benjamin Mkapa tarehe 9. Ninafahamu vijana wengi hapa wanafanya kazi kwa watu kwa maana ya waajiriwa. Tuwaambie mabosi ya hao vijana na tunawaombea ruhusa hao vijana, tarehe 9 wawaruhusu vijana wote wa Tabata Dampo waje Benjamin Mkapa, waje waipeleke Simba yao nusu fainali. Tarehe 10 tutakuja hapa na kuendelea kutengeneza magari, lakini tarehe 9 tumeshatimiza wajibu wetu wa kuipeleka Simba nusu fainali. Tarehe 9 asibaki mwana Simba yeyote hapa. Tarehe 9 asibaki mwana Simba yeyote wa Tabata Dampo hapa eti anarekebisha gari ya mteja. Tarehe 9 funga ofisi, waachie mashabiki wa timu nyingine ambao hawana kazi. Nyinyi njoeni Benjamin Mkapa na kazi ya kuipigania taifa. Vijana ambao hawana nauli, ambao hawana tiketi, hilo ni jambo dogo. Mtamuona boss Mamba atawalipia nauli wote mje Benjamin Mkapa. Na mwenyekiti wetu hapa naye ni tajiri vile vile, njoeni awalipie tiketi, twende Benjamin Mkapa, asibaki mtu hapa siku hiyo. Kwa kuwa tutaondoka wanasimba wote siku hiyo kwenda Benjamin Mkapa, vitu vikiibiwa hapa tunajua shabiki wa timu gani ameiba, sababu wao ndio waibaji.
Najua uwezi wa Tabata Dampo siku hiyo, kwa sababu ndio tutawaachia gereji yote. Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wana Tabata Dampo, tena yule kavaa miwani kama bongo hivi ya majambazi. Mwanetu yule. Au acheni mwanetu. Mwanetu. Mpeni tiketi naye aje aone robo finali.